Mtazamaji wa Global TV, Young African leo imetoa sare dhidi ya Tanzania Prison ama ni suluhu ya bila kufungana, na niko na shabiki wa Simba. Mambo?
Poa, vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa USA.
USA.
Yes.
USA, mniambie leo kwanza, mbona kama una furaha hivi?
Of course mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa furaha. Of course ina furaha kutokana na sare. Sare imesababisha kupunguza gap la point. Tunajua tulikuwa tumepita kama pointi 10 na ngapi hivi, sasa hizi zimeshapungua.
Okay, kwa hiyo unavyoona kabisa kwamba Yanga wanaweza kwenda kupoteza hichi kikombe ambacho wamekuwa kikipambana katika tangu mwanzo wa msimu huu.
Japo na sare hii hapa mimi naweza nikasema kwamba Yanga kama Yanga kombe ni la kwao. Ila tu hii hapa sare ni hatua tu ya process za kuchukua nini ili kombe. Of course tena naweza nikasema kwamba Yanga kama Yanga kwa leo imecheza fresh, siwezi nikasema kwamba imecheza chini ya kiwango, hapana. Ni matokeo tu, ni matokeo. Yanga ni timu kubwa.
Uamuzi ulikuwa sahihi wa kumpa MAYELE apige ile penalti?
Of course hata kama mimi ningekuwa kocha, tuwashumu mimi ndo kocha, MAYELE ningempa hii penalty acheze kwa sababu MAYELE kama MAYELE yupo kwenye mbio za kuchukua kiatu, umeona?
Kwa nini?
Lazima achukue nini kiatu kwa njia yoyote, umeona?
Eh? Au ni jezi? Mbona kuna mtu njoo, njoo njoo.
Nani? Of course mimi ni Simba naipenda pia.
Eh?
Poa, vipi?
Safi. Mniambie, mbona unasema kama wewe mwana Yanga?
Ah, huyu hapa unajua nini? Yaani kavaa tu jezi lakini ni mwananchi huyu.
Mwananchi?
Eh.
Wewe ni mwananchi kweli?
Yaani huyu amevaa tu lakini
Of course, hapana, mimi sio mwananchi, sio mwananchi.
Sio mwananchi?
anaona anapomtetea MAYELE kwanza.
Sio mwananchi. Sisi tunajua mpira.
Wewe ungekuwa kocha ungempa ile penalti MAYELE apige asipige?
Yeah, of course unajua mpira jinsi ulivyo. Kuangalia kwa sasa hivi MAYELE anakimbilia kiatu, sawa? Na anakimbizana na yule dogo George Mpole. Kwa hiyo kwa kocha alichokifanya ni sahihi kwa sababu MAYELE anataka kumweka kwenye nafasi nzuri ya ufungaji. Kwa hiyo sijaona kwamba amefanya vibaya kocha. Yuko vizuri kabisa. Sema ndo matokeo, mpira ndo ulivyo.
Shukrani.
Haya.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.